Leo Julai 4, 2023, mashabiki wa klabu ya Young Africans tawi la Mapelele kata ya Nsalala katika mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi Mbeya wamekutana kwa pamoja na kufanya shughuli ya kijamii ya usafi wa mazingira katika shule mpya ya msingi Mageuzi Mbalizi, wakiongozwa na mwenyekiti wa serikali ya kitongoji cha Mshikamano Mheshimiwa Robert Ngogo pamoja na mtendaji wa kata hiyo Juma Shunda katika shule ya msingi Mageuzi. Na hapa wanaeleza namna walivyojitoa kushiriki na kufanya shughuli hiyo.
Kwanza nipende kuwashukuru wana Yanga, washabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga. Mungu abariki, na kazi mliofanya ni kubwa ambayo nami sikutegemea kwa itakuwa hivyo. Na sisi wana Yanga, wapenzi na wanachama na washabiki, tumeungana kwa pamoja kufanya hii kazi ya maendeleo. Kazi yote imetoka kutokana na rais wetu, anachokifanya ni kikubwa mno. Namshukuru sana sana sana. Amesimamia sana mambo ya maendeleo ya shule, masomo. Anasema watoto wetu wasome. Hii kazi yote inayofanyika ni kazi ya mbunge. Kwa kweli amejitahidi sana. Watu wengine huwa wanaongea tu, lakini kazi anayofanya ni kubwa. Ndio maana Mama Samia anamuelewa, anamletea maendeleo kama haya. Bila kuongea kule haya ingefika hapa. Mbunge kwa kweli anajitahidi sana Mbeya vijijini huyu. Anajitahidi Holland. Anajitahidi. Kwa kweli tumpigie makofi naye kwa nguvu zote.
Kama alivyosema mbunge wetu, mbunge wanambeza sana wa Mbeya vijijini, lakini kazi anayoifanya ni kubwa sana. Ila kwa wengine huko hawajui anayoyafanya, lakini anayofanya ni mambo mengi makubwa sana. Kwa maana hiyo ndio maana na sisi wana Yanga popote pale tunafanya maendeleo. Nikuombe ndugu yangu hapa mtendaji, ukiwa na shida na wana Yanga mpigie mwenyekiti huyu, atanipigia mimi, nitakuletea tuje tufanye maendeleo tena.
Yanga safi! Mheshimiwa Rais safi! Mbunge wetu safi! Mheshimiwa diwani je? Jamani, wana Yanga mmekuja kwa uchache wenu na kwa wingi wenu, lakini najua mmekuja kupata elimu pia ambayo itawasaidia. Kata yetu awali ya yote tumepewa ujenzi wa shule mbili mpya. Shule ya kwanza inaitwa Muungano, tunaijenga kitongoji cha Nsalala. Tumepewa milioni 538 na laki 5. Shule hii pia imepewa milioni 538 na laki 5, ni shule mpya pia. Vile vile shule ya msingi Mageuzi tumepewa shilingi milioni 56, ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa pamoja na vyoo matundu matatu na ujenzi umekamilika. Vile vile tumepewa milioni 13 na laki 2 shule ya msingi Nsalala, ujenzi wa matundu 12 ya vyoo na ujenzi umekamilika. Rais safi! Jamani, sisi ni watumishi wa umma, lakini tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya yote ni matunda ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ili mradi jamii iweze kuishi katika mazingira safi, watoto wetu wapate elimu, tuwe na kizazi kinachojitambua leo na kesho na baadaye.
Mageuzi safi! Mama Samia oye! Yanga safi! Asante sana. Kwa majina naitwa Murishidi Mzee, ni afisa tarafa ya Usongwe. Awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Naamini katika usemi wa kuupiga mwingi, kwa kweli mama ameupiga mwingi. Tumshukuru sana. Naamini kwenye tarafa yetu na kata hii ya Nsalala ameleta fedha nyingi kwenye miradi yetu, miradi ya busti. Hapa tulipo mbele yetu tunaona kuna mradi wa ujenzi wa madarasa 16. Naamini ni madarasa mengi na ya kutosha. Pia kuna jengo la utawala na pia kunakuwa na mradi wa choo kwa ajili ya watoto wetu, vijana wetu, ili waweze kupata elimu bora katika miundombinu safi na mazingira masafi. Kwa hiyo kwa hili tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii kazi kubwa anayoifanya sambamba na wasaidizi wake wote, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na comrade mkuu wa wilaya Mheshimiwa Beno Malisa. Kwa hiyo tuwapongeze sana viongozi wetu kwa ushirikiano mkubwa anaotoa. Lakini kipekee kabisa niwapongeze wanayanga kwa ushindi mkubwa mlioupata. Naamini nyinyi mnaunga juhudi.
Za mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana kwa ushindi mlioupata na hongereni sana tena sana. Na mimi mwenyewe mwana Yanga kuanzia leo jamani.